Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tulieleza kwamba sunna za swala ziko aina tatu. Kuna sunna kabla ya swala kama mfano wa adhani, iqama, kupiga mswaki na nyinginezo tutakazo kuzieleza kwa urefu. Kuna na sunna zapatikana ndani ya swala, sunanu sala fi athnai swala, sunna za swala ndani ya swala, yani hizi sunna hazifanyiki ila ndani ya swala. Alafu kuna na sunna zaja baada ya swala, zote ni sunna za swala. Sunna kabla ya swala, sunna ndani ya swala, sunna nje ya swala, lakini zote zafungamana na ile ile swala. Lengo yote ni kuikamilisha ile ile swala. Sunna ambazo kwamba ni kabla ya swala, al-adhan. Sunna ya kwanza ni adhani. Adhani imewekwa kwa lengo la i'lam, kujulisha watu kwamba wakati wa swala umeingia, hauna lengo lingine. Na wenye kuadhini sharia imewapa majukumu ya uaminifu. Almuadhinu mu'taman, yani yeye ndo anaweza kufanya wewe ule na yeye anaweza kufanya wewe usile alfajiri. Sasa akiamua siku hiyo kufanya unyama, hata leo ni wafanye watu wasile wakati wadaku bado yeye, lakini akaamua leo ngoja mapemani wakataza, akaadhini, mbona leo majukumu ni yake. Akikosea majukumu ni yake, akipatia faida ni yake. Yafaa kumtegemea muadhini katika kuswali, katika kula, katika kuanza kufunga. Twafaa kumtegemea muadhini, haswa ikiwa muadhini mwenyewe ni muhtasab, halipwi. Muadhini amejitolea tu, huyu hawezi kujifanyia, lakini ule wa kulipwa aweza zikamkorofisha, mbona amenicheleweshea kunilipa na mimi nitachelewesha kuadhini. Subhanallah, watu wengine hata dini huitukulia namna hiyo. Wao huangalia malipo. Ukinilipa on time na mimi nitafanya dini on time, ukinicheleweshea kulipa na mimi nitachelewesha kulipa, ukinimikisia mishahara na mimi nitamiksi ibada pia. La ilaha illallah, mambo haiendi namna hiyo. Ingawa na wao wenye kulipa wajue haswa, wallahi, wenye kusimamia misikiti hawa wengi watachomwa kwa kusimamia misikiti. Kwa sababu gani? Kuchelewa kuwalipa wale mulowaweka misikitini, kama wenye kusafisha, wenye kuadhini. Wallahi wengi wanaosimamia misikiti watachomwa kwa kusimamia misikiti. Kwa nini? Kwa sababu wawacheleweshea na pesa ziko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Matlul ghaniyu dhulmun, kuchelewesha kulipa kwa mwenye uweza ni dhulma. Nyimu pesa ziko, misikiti mingine ina wakfu, lakini uwacheleweshe watu. Wewe umeagana nao tarehe 5 mpaka tarehe 7 mpaka tarehe 10 hujawalipa, hakikisha wasimamia msikiti, msikiti no ndo utakuchoma wewe. Misikiti mengi wanaosimamia watachomwa kwa ajili ya kusimamia misikiti, afadhali waate. Na ukipewa jukumu la kuwalipa wafanyikazi misikitini usilipokee, maadamu hawalipi kwa time, usilipokee, kwa sababu utaonekana wewe kumbe si wewe. Kimbia jukumu kama hilo. Maana ni ofisi, hajui ofisi, utakula kichapo siku ya Kiyama. Na mimi nilizungumza matatizo kwa ofisi huwekwa watu ambao hawaswali kwenye msikiti ule, hawajui matatizo ya msikiti ule, hawajui majukumu ya msikiti ule, hawajui maratibu ya msikiti ule, wao toa instruction tu. Yaani masala ya kupelekesha kampuni na kupelekesha msikiti ni vitu tofauti hivi.
Sasa miadhini, muadhini ni muhimu awe mtu mwenye kuaminiwa na anajua kuadhini, na si makosa akiwa ana baadhi ya matamshi hayakutoi kwenye Uislamu yuwakosea. Bilali alikuwa na kitembe. Bilali, kila mtu ukimwelezea muadhini, wamjua muadhini wa Mtume swalla sallam, atakwambia nani? Bilali. Bilali alikuwa na kitembe. Unajua kitembe? Kitembe kama ule ukwambia ukimuuliza saa ngapi? Saa 6. Ha? Mwambie Musa, anena Musa, na Isa, Isa. Nje ngula kitembe. Hawezi kunena Isa, hawezi. Ukamwekea shilingi 1000 nena Isa, atakwambia Isa. Sema sisi, sisi. Bilali alikuwa nacho kitembe, na Mtume swalla sallam akamwambia waache tutafute mtu anayezungumza vipi sawa sawa. Lengo wewe ukishakusikia Allahu Akbar utajua kwamba hiyo ni nini? Ni adhani. Wewe umeshasikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, umejua sasa hapo adhani. Ukisikia haya la sala, unajua sasa huko shibu adhiniwa huko. Na Mwenyezi Mungu amejalia haikuruhusiwa adhani iadhiniwe kwa lugha nyingine yoyote, kusudi uendapo popote, hata ukifika China ukisikia haya la sala utajua he, shibu iko paka China huko. Ukifika Russia ukasikia haya la fala utasema tunao Russia pia kina nani hapa, kina Ashrafu. Umeona? Yaani waweza kwenda miji ukasikia adhani typical na ile ya Maka, mpaka wewe ukasema niko Maka, mimi niko wapi? Nini nimekufahamisha? Ni ile adhani. Lakini tungekuwa wewe kila mmoja adhini kwa lugha yake, umefika China usikia chwa chwa kwa kwa kwa, ni kunani tena? Kumbe uambiwa ni mwadhini. Ingekuwa kazi hiyo. Ufika Ulaya wesikia God is great, sijui God God, akhi kunani? Kumbe ni adhani. Haya, ufike kwingine usikie mujitu, umefika Barawa usikia mujitu ni mkuru. Ewe kazi tena ingekuwa. Lakini alhamdulillah, wendapo ufikapo Allahu akbar, Allahu akbar, jalla jalalu. Na kuna watu wengi wamesilimu kwa kusikia adhani tu. Ili neno la Allahu akbar lina athari kubwa. Wewe ingawa kwako wewe waliona neno la kawaida, na ni kawaida mtu akizaliwa kwenye kitu hukizoea mpaka ikawa hakina athari kwake. Kama sisi huko maembe ni kitu cha kawaida, kunazi ni kitu cha kawaida. Wewe ushangaa ukiona gari imesimama Mavueni, wabara ununua kunazi. Kama wao ushangaa kuwaona nyinyi ununua marungi, wao kwao hawanunui. Wao hawanunui kwao, na sisi hatununui. Yaani ni nadira kumuona Mswahili ati ametoka zishindwa ndio kununua kunazi. Tajulikana tuwe mgeni. Kunazi, mabuyu, peketo, zitoria, hizi vitu tumekulia nazo sisi, tumekula ujanani mpaka zimetukoma za koo. Sasa hii adhani ni kitu sisi kwetu tunaiona kitu cha kawaida tu, lakini kuna watu wakaa haswa wakati adhani akasikia ile ladha ile adhani, la ya salam. Al-adhanu lughatan al-i'lam, ni kutangaza. Shar'an dhikru makhsus, ni utajo maalumu, si kila kitu chaitwa adhan, ni utajo maalumu matlubun uliotakiwa li salati maktubatin, kwa ajili ya swala ya faradhi. Haifai kuadhiniwa kwa swala isiyokuwa ya faradhi. Asalatan ala al-a'yan. Na cha ajabu, kwanza ulipokuja Uislamu ilikuwa watu wakifikiria tufanye nini, tufanye nini, tufanye nini, tufanye nini. Wengine wakasema tupige dui. Kwa lugha ya sasa kama tunene vuvuzela lile lipivuziwe nini swala, manake tayari kuswaliwa. Watu wakaona haya kama mambo ya dini nyingine hizi, mambo kupiga machenjele, mambo kupiga nakus, parapanda lile ndo hilo. Sisi uitadui, Au kuna yale masiwa, kuna siwa lile mtu la pembe lile ulishika kwa ukalisikia huko. Siku hizi hakuna tena masiwa. Kwa bahati, naam. Ewe. Kwa bahati watu wawili waliota, wakaota haya maneno, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwambia Rasulullah, mimi nimeota mtu unaniambia mimi Allahu Akbar, yani nyinyi utafuta jambo gani mfanye kwa ajili ya swala? Akanambia semeni maneno hayo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar mpaka mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda kamwambia Bilal, kamfundishe Bilal, fa innahu anda sautun minka, hoyo ana sauti kali kushinda wewe. Hajamaliza kuondoka Sayyidina Umar uyao mbio na kitambi amekishika, hata kitambi kukifunga ameona atachelewa. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, nini? Nimeota. Umeota nini? Nimeota kadhaa kadhaa. Ile ile alota huyu ndo alota huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhamdulillah, akashukuru. Kwanza hapo tunapata faida kwamba usione ugumu kutoa rai katika dini. Wao walikuwa wamwambia mmeota mwate mwenyewe mtume ataweka. Wate tukamwambia usione ugumu kutoa rai katika dini. Shekhe, si tunaona bwana ili darasa sasa tuondolee. Wewe toa maoni. Shekhe, darasa ona tuweke tena lingine baada ya dhuhuri. Shekhe, tunaona darasa liwe kadhaa kadhaa kadhaa. Kwenye dini usiogope kutoa maoni. Bora billati hiya ahsan. Ajabu kwenye dini watu nkuja wakalaumu, haji hata na mbinu mbadala, maoni si hivi badala yake tufanyeni hivi, hivi badala yake tufanye hivi, khalas. Lakini atakuja nyinyi ha wewe sisi nyinyi mashehe kazi yenu kupoteza watu, wewe ongoza. Sasa wao upoteza na wewe watukana. Sasa tumekuwa chama kimoja, mashehe upoteza, wewe waongoze. Tatizo lilioko kwamba watu wahitaji nini? Kuongozwa. Shekhe upoteza, wewe ongoza, bismillah. Shekhe upoteza na wewe na mimi utukana. Katika dini mafidhuli wengi. Yareti wangekuwa hawa mafidhuli ndio wanaoongoza watu na wanaowapa watu maoni mazuri, wallahi tungekuwa mbali. Au lau sakata man la yadri lastaraha alqadhi. Wale wasojua katika dini lao wangenyamaza wakaata wajuao, khalas. Masala ingekuwa kuna watu kila jambo watakaonesha wajua wao. Ufidhuli yani kwenye dunia wataka wao wazungumze, na kwenye dini wataka nyinyi zungumzieni dini, hiyo dunia yenu tu, dini watieni wenyewe. Kama hii dini haina specialize, yani nyanja zote kuna watu wamejihusisha nao, ila dini ni uwanda wa fujo, atakaoingia. Humuoni mtu akaja akazungumzia mambo, bwana leo nataka kuwapa nasaha tatu kuhusu nyumbani ikiwa umeme nini, hawezi kuzungumza masala ya umeme, ajua si nyanja yake. Leo nataka kuzungumzia nyumbani ikiwa mtu amepaliwa na chakula, hawezi kuzungumzia, ajua masala ya afya, yeye si daktari, ataweza kushtakiwa na madaktari, ataweza kushtakiwa na watu wa electricity akizungumzia masala ya umeme, ataweza kushtakiwa na masala nyanja nyingine zozote. Leo ukiwa wewe wataka kuleta mali kutoka nje na KRA isikushike, hawezi kuzungumza, si nyanja yake. Ila dini mtu fidhuli. Hivi sasa utaona wewe kutatoka ziklipu na mafidhuli katika TikTok, idi kadhaa, idi kadhaa. Wewe umesoma wapi? Umejua wapi? Umesikia wawate wazungumze wanaojua hiyo field si yako wewe. Mipira atakazungumzia wewe, madisko atakazungumza wewe, pia dini wataka kuingilia wewe. Watu kwa jukumu, jua mmoja katika alkabairi an yaqula alinsanu ma la ya'lam, ni mtu ukisema asokijua. Amesikia.
Wawate, mwambie mtu akikuuliza, mwambie Mwenyezi Mungu ameshasema katika Qur'ani, fasalu. Ukiniuliza bwana, nenda kamuuliza ajuae. Lakini aulizwaye ataka kujibu katika dini, hatari. Mbona ukiulizwa katika afia hujibu? Mbona ukiulizwa katika umeme hujibu? Kwambia sitaki bwana, hatari hapo bwana, sije nikakuletea shoti. Shoti ya dini ni mbaya. Kukosea katika dini ni kubaya. Wallahi lau watu wangejua hatari ya kuzungumza katika dini kwa na wewe si muhusi, yani ma indaka takhassusun fi din, huna takhasusi, yani wewe hukubobea, hukusomea dini, ukaja ukajizungumzia, madhambi yake ni mabaya sana. Tutahadharishane sana, tusipongezane useme umegonga ndipo. Yahi, pongezanani katika upumbavu wenu na upuzi wenu wa kidunia. Kwenye dini usiingilie, kaa mbali nako, ni hatari, wajiingiza mahala pabaya pabaya sana, utakuja juta baadaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hangesema katika Qur'ani fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tena kaiweka wazi huko bil bayinati. Unaona, kuwa na dalili, kuwa na hoja, sema aya semekana. Umeipata wapi yasemekana? Kwa dalili gani? Kwa hoja gani? Haswa vijana wa Kiswahili wapenda sana ni nini? Yeye utafuta content tu kwenye TikTok, atafuta like. Ya akhi, tafuta like kwa mambo mengine, usitafute like kwa kufanya dhihaka na dini. Usitafute. Ikiwa kuna mtu afaa kuambiwa pole bosi, chunga sana, ni kuizungumzia dini. Leo watu waogopa kuzungumzia serikali, kwambia baba hatari serikali hii, chunga nayo sana. Na mimi nakwambia dini chunga nayo sana. Kama hujabobea katika dini, chunga nayo, usizungumze. Wazungumzia jambo la Mungu. Na wengi sisi Waislamu twaidharau dini yetu. Kila mmoja ameona yeye tuna uhuru bwana, dini yetu sote. Ndiyo yetu sote katika kuperform, si yetu sote katika kuizungumzia. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka akatuambia, akatuelezaje kwamba idha wusida al-amru, jambo la dini ukiliona limetegemezwa ila ghairi ahliha, watu sio watu wake, basi fantadhiri saa, ngojea kiyama. Mtu ameifundisha ibara mbili, au mtu ajua kusachi kwenye Google tayari hajui azwi almaqali ila qailiha, yametegemezewa nani mazungumzo haya, yatoka kwa nani, fatwa hii ni imepatikana vipi? Wewe si kila unayoiona tu fatwa, angalia amefutu kwa kupitia viegezo gani, hoja gani, na wengine wanazuoni wanaizungumzia vipi kuhusu hoja kama hii. Yeye tayari ashakuja tu bwana, yafaa bwana, mmeiona mimi kwenye Google. We mufti wako ni Google, shekhe lako ni Google, atakutokomeza. Nyi mwajua leo kuna fatwa za Kiislamu zimewekwa tele kwenye Google na Mayahudi, kuyua Waislamu wamekuwa luflufu, Waislamu wamekuwa wapesi. Masala ya Google hawana, yani hawana kutaka kuangalia ni uhakika, ni kweli. We huwezi kuwa mgonjwa ukaingia kwenye Google, ngoja niangalie ukiumwa na tumbo ule nini. Mbona uingii kwa Google? Waona kwamba sije kawa imewekwa hapa na mtu sio kaambiwa uende kwa Google kuna sumu ya panya itaondoa hiyo. Waogopa. Hakuna anaumwa akaingia kwa Google kuangalia. Labda amepewa dawa aweza kuingia kwenye Google kuiangalia ile dawa mafuuliyatihi, yafanya kazi vipi, yatakaitumiwe vipi. Lakini hati mtu kuumwa tu, ngoja niingie kwenye Google niangalie, sina haja kwenda hospitali. Wii, hakuna. Kila mmoja atataka kujua kwa daktari. Kwa nini dini mpaka uingie kwenye Google? Kwa hiyo tutahadharini sana na masala kama haya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Jalia min alladhina.